Nipo kwenye uwanja wa maarufu kabisa ukiitwa Stade Linite, uwanja ambao ndio utachezewa mechi kati ya St Louis ya hapa Shelisheli watakaocheza na Yanga hapo kesho, mchezo ambao unasubiriwa kwa shauku kubwa, japokuwa hamasa katika nchi hii ya kuelekea kabumbu imeporomoka kwa kiasi kikubwa, na sio kwa sababu tu hakuna mafanikio yoyote ambayo timu za nchi hii ikiwamo timu yenyewe ya taifa haijapata, lakini ukweli ni kwamba wamekuwa na shughuli nyingine nyingi ikiwemo michezo ya namna tofauti kuliko kuegemea sana katika mchezo wa soka. Na kwa maana hiyo uwanja sasa hivi ninapozungumza kuna mechi inasubiriwa kuja kuanza pa muda mfupi kabisa kutoka sasa, ikiwa inashirikisha timu ya Anse Reunion ambayo inacheza na APR ya Rwanda. Lakini tunapozungumza uwanjani hapa hakuna mtu yeyote, si jukwaa kuu na wala si katika majukwaa mengine ya kawaida ambayo kuna watazamaji wana angalau ungesema kwamba kuna ile heka heka ya mashabiki wa matarumbeta na shangwe za namna yoyote ile. Kuko kimya kabisa, ni mbao tu na vyuma vikipigwa pigwa kule na mafundi ambao wanarekebisha hapa na pale katika ujenzi wa kukarabati uwanja huu. Tumefika hapa mapema sana alfajiri ya leo na maalum kuja kufanya mipango ya kuonyesha mchezo kati ya St Louis na Young Africans ambao utachezwa hapo kesho. Huu ni mchezo muhimu, mchezo mkubwa ambao Yanga wanapaswa kufanya inavyowezekana kulinda ushindi wao wa goli 1-0 ambao walishinda kule Dar es Salaam, lakini sasa wakiwa hapa mjini Victoria kwenye kisiwa kikubwa cha Mahe wanapaswa kufanya juhudi nzito ya kupata ushindi ama kupata sare ya namna yoyote ile ili kupata kusonga mbele. Lakini St Louis wenyewe na mashabiki wao, hii kwanza nikujulishe, ni timu kubwa, timu kongwe kuliko nyingine zote hapa, na ni timu ambayo imeunganishwa pamoja mwaka 2007. Imekuwa ikiitwa St Louis kwa miaka mingi, lakini baadaye ikaja kijiunga pamoja na timu ya Sunshines ambayo mwaka 2007 na wameunda timu moja sasa ikiitwa St Louis Suns, na kwa maana hiyo bado haijulikani sana kwa upya wake huo. Mwingine anaweza kadhani kwamba hii ni timu mpya, lakini ni ile ile ya tangu zamani. Kwa maana hiyo tusubiri na kuona, pengine Yanga wanaweza kufanya kitu kikubwa cha furaha na kuwafurahisha Watanzania. Lakini mchezo huu utakuja moja kwa moja na mimi ndiye nitakayekuwa mtangazaji wako kupitia Azam Sports 2 kwenye kingamuzi chako cha Azam.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.